Tunaposikiliza neno lako utubariki kwa Kristo Bwana wetu. Basi mimi nataka tu niseme neno moja kwa Biblia. Kwa hii maisha, kitu ambacho unakubali na yenye unakataa ndio inaweza kukuinua ama ikuangushe. Kwa hii dunia usikubali mtu kuzima ndoto yako. Haijalishi penye uko, Mungu anaweza kukuinua na kukufikisha pahali pa juu zaidi. Kwa hivyo, kwa hii maisha usiwahi kubali mtu azime ndoto yako. Kulikuwa na mkimbiaji anaitwa Billy Konchellah. 1987 Rome, Tokyo, alikuwa world champion, akapata gold medal. Baadaye akashikwa na ugonjwa inaitwa tuberculosis na asthma. Wengine wakasema hatawahi kuwa champion tena, lakini yeye alisema siwezi kubali mtu au hali izime ndoto yangu. Akarudi kukimbia baada ya kuwa mgonjwa. 1991 Tokyo, Japan, akapata gold ya pili, akakuwa two times world champion. Jambo la pili, usiwahi kubali mtu azuie malengo yako ya maisha. Penye uko, ukiwa na Mungu unaweza fikia malengo yako, na naomba Mungu awasaidie mfikie malengo yenu ya maisha. Kitu cha tatu, usiwahi kubali mtu aandike hadithi yako. Andika hadithi yako kwa mkono wako mwenyewe. Kulikuwa na kijana alienda Nairobi show, alikuwa na, unakumbuka zile suruali kitambo alikuwa anapiganga torch nyuma kiraka. Akaenda penye wanauza Mercedes Benz, akauliza huyo mtu mwenye anauza Mercedes Benz, na hii gari ni pesa ngapi? Huyo mtu akamwangalia akasema, wewe kijana mwenye uko na longi, suruali imetoboka, wacha kunipotezea wakati. Lakini huyu jamaa akasema, huyu mtu hawezi andika historia yangu, mimi nitaandika historia yangu mwenyewe. Kwa hivyo yeye akaenda akasoma, akaenda akakuwa daktari, akasave pesa miaka 5, akarudi penye walikuwa wanauza Mercedes Benz, akapata ule mwenye alimfukuza kwa show, akamwambia nataka kununua Mercedes Benz, ni pesa ngapi? Milioni 5. Akasema mimi nimesave pesa, nimekuja kulipa cash. Akasema kutokea nianze hii kazi sijaona mtu amelipa cash, sijawahi ona mtu amelipa cash. Akasema naona kumbuka kijana mmoja ambaye longi suruali ilikuwa imetoboka kwa show. Akasema ninakumbuka huyo kijana sana, siwezi sahau. Huyo kijana aliniuliza bei ya Mercedes Benz, na mimi niliona vile nguo yenye amevalia nikaona hawezi. Akasema huyo kijana ni mimi. Usiwahi kubali mtu andike historia yako. Jambo la mwisho, usiwahi kukosa kuingia kwa mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inaongea kuhusu kuingia kwa mpango wa Mungu, na tunaingia kwa mpango wa Mungu kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, panua maono yako. Leo unaendesha bodaboda, kesho ukipanua maono utaenda kwa pikipiki. Leo mwaka huu umelima nusu eka, ukipanua maono utaongeza. Ninaomba Mungu akusaidie katika kila jambo, upanue maono yako. Kitu cha pili, usiogope. Mungu anaweza badilisha mambo. Katika hiyo kitabu ambaye Isaya nabii aliongelea kuhusu wana wa Israeli, walikuwa utumwani na walikuwa wameteseka. Akasema, e tasa, furahi, Mungu amekukumbuka, anaweza geuza mambo yako. Saa zingine biashara imekuwa kama tasa, atageuza na atajaza. Pahali ambapo imekosa itajaa, pahali ambapo imepungukiwa itazidishiwa. Kwa hivyo usihofu, Mungu anabadilisha mambo. Jambo la mwisho nataka kusema, katika mpango wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Sisi sote tunapitia changamoto. Wanasema mwanaume ni kuvumilia. Hakuna mwanaume hana changamoto. Mheshimiwa ako na yake, mi niko na yangu, hata wewe uko na yako.
Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mungu wa amani awabariki na asanteni. Tumesimama kuhubiri. Mimi ni mchungaji na nashukuru pia mheshimiwa, wacha yeye awasalamie ndio mimi niende.
Asante mhubiri. Hapa ni nyumbani, sisi hukaa hapo tukizungumza ya dunia, lakini leo ni baraka kubwa kupata mchungaji ambaye ulikuwa unapita na ukituona kusema tupatie neno yako, na hawa ni ndugu zangu. Kwa hivyo tunasema asante sana, pongezi kwa neno, pongezi kwa kututia moyo, maana kuna wengine wanaandika habari za wengine, lakini umetuambia sisi wenyewe tuandike habari zetu, tujikubali na vile vile tukubali kwamba Mungu hana ukabila, hana mapendeleo.
Asante. Asante.
Aliyewapatia magari akatupatia pikipiki, siku nyingine atatuinua. Mimi pia ninaomba kwamba wakati unapoomba niombee kwa Mungu wako anipatie kibali miaka inayokuja, pia hawa ndugu wanikumbuke, wanirudishie hapo penye nilikuwa, pengine angalau maisha yaendelee.
Amen. Asante. Lakini mimi kutokea nizaliwe sijawahi ona mheshimiwa ambaye hajifichi. Kama hana hana, na kama yuko naye yuko naye. Mungu akubariki sana, na naomba Mungu akuinue vile atataka, na kila mmoja wenu asante. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema,